Speaking of my content creator, tunaona issue ambayo inaendelea sasa hivi na ina trend ni kuhusiana na Cutting Master bana, ambaye amekuwa alishutumiwa kwamba anarekodi maudhui ambayo hayana maadili, anafundisha watoto wadogo kusapoti masuala ya ngono. Hii hapa issue umeweza kuiona. Hii kwa upande wako umechukuliaje? Mitandao ya kijamii na ma content creator wanaenda wapi, ukiwa wewe ni mmoja wa ma content creator huko mitandaoni?
Imekuwa sasa ni ujinga, yani sasa hivi ndio maana mimi sijiiti content creator, mimi ni public speaker. So ukishajiita content creator unaonekana kama kundi fulani la waviazi vya wajinga wajinga fulani, sifa imepungua.
Wale. Yes, mambo vipi mtazamaji wa Binti Kigoma TV pamoja na AfroMedia. Bana, guess what? Leo studioni niko na mheshimiwa mtarajiwa lakini pia ni influencer, TikToker. Bana, huyu ni Amani Dimile ambaye niko naye kwa siku hii hapa ya leo, ambapo tutaanza kuongea kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika vitu ambavyo yeye sasa anavifanya na vitu ambavyo tunaona sasa hivi amejiingiza kwenye vuguvugu la kisiasa. Yote hayo tutaenda kuyajua hapa. Mimi naitwa Shak. Ungana na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho, kwa sababu leo tunaye Nondo, tumemsikia hapa studioni, so usiende mbali. Nimekuwa nikiona ukitoa somo na kusema kwamba katika mambo 10 ambayo ulitakiwa kuyajua labda kijana ukiwa na miaka kadhaa, mojawapo ni kufocus wewe kuachana na mambo ya wanawake.
Ndio.
Sasa umekuwa na experience hiyo, imeshawahi kukukuta kitu kama hicho kwamba ulisha focus na watoto wa kike tu alafu ikaja baadaye ikakugeukia?
Kwa bahati mbaya pia ni kwamba kila kitu ambacho huwa nakitoa mtandaoni watu wanaamini nimepitia. Lakini si nimepitia mimi, vingine wamepitia watu ambao nawapa ushauri. Sijawahi kukutana na scenario hiyo ya kufuata wanawake alafu nikaumia. Lakini ninachojua ni kwamba mafanikio na wanawake ni njia mbili. Wanawake wako huku, mafanikio yako huku. Hakuna mtu ambaye anaweza katembea wakati wawili kwa pamoja. Ukiamua kufuata wanawake, umeua mafanikio. Ukiamua kufuata mafanikio lazima upoteze wanawake. Hivi vitu vinaendana mwishoni pale ambapo ukipata mafanikio hawa watakufuata huko. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kijana lazima ajue atafute nini. Utafute wanawake au utafute mafanikio. Uwa kimoja ufuate kingine. Wanaofaidi mapenzi ni wale ambao wameshapata mafanikio. Lakini kwenye harakati za kutafuta mafanikio huwezi kufaidi mapenzi. Ni hivyo tu.
Lakini ukiona mtu kama mimi sasa hivi ambaye ni kijana sasa, kwa mfano wangu, tunaona kwamba ukiniambia mimi nifuate mafanikio tu niache wanawake, naona kama kuna kitu nakipoteza hapa katikati.
Asante, narudia kauli yangu, umaskini wa Afrika upo kwenye akili. Hicho unachoona unakipoteza ni akili yako.
So issue ni akili hapo. Lakini bana, kwa nini watoto wa chuo huwa ndo wanahusishwa sana na hizi issue za kuteseka na mapenzi?
Swali zuri, kwa sababu hawana kitu kingine ambacho wanakiwaza. Tulipokuwa sekondari utakuwa uwaze fimbo, utakuwa uwaze hivi, uwaze hivi. Unafika chuo unapewa uhuru, unapewa simu, tena simu kubwa, unavaa unavyotaka wewe, unaonana na mtu unavyotaka wewe, unaenda unapotaka wewe. Darasani huulizwi fulani fulani nipo au sipo, hapana. Kwa ule uhuru unawafanya wajiachie zaidi. Kule kujiachia ndo wanajikuta wanaumia. Na kwa bahati mbaya ni kwamba watu wengi wanateseka kutokana na sababu mbili. Acha niifikishe moja kwa moja. Watu wengi wanateseka na mapenzi, hasa vijana wa chuo, kwa sababu wanafanya makosa mawili. Kosa namba moja, huwa wanatenda mambo kwa mategemeo. Hapa ninaposema kwa mategemeo ni kwamba mtu anajitoa sana akitegemea huyu atakuwa wangu, nitamuoa, nitafanya hivi na hivi. Kwa vile unamtemu Amina atakuja kuwa mke wako, unajitoa zaidi kwake. Unatoa mpaka vile vitu ambavyo ungeumia, lakini unafanya vile kwa kuwa kwa mategemeo. Kwa hiyo usimfanyie mtu vitu kwa mategemeo ya jinsi atakavyokuja kuwa. Moja. Namba mbili, usimpe kitu mpenzi wako ikiwa utaumia siku mkija kuachana. Kabla hujatoa kitu jiulize, tukija kuachana nitaumia? Amina, huyo mpenzi wako kakuomba 100,000 na una 150,000 mfukoni. Jiulize, nikitoa 100,000 nikampa, siku tukija kuachana nitaumia? Kama utaumia usitoe, kama utaumia mpe. Kwa hiyo usije ukafanya vitu kwa mpenzi wako, vitu ambavyo unajua kabisa mkija kuachana vitakuuma. Kanuni ni mbili tu, hutateseka na mapenzi.
Lakini wazee vizee sasa hivi ndio vinachangia sana sisi kuachwa vijana. Inakuwa kuwaje hapa? Yaani tunaweza kuepukaje hichi kitu hapa?
Hauwezi kumlazimisha mwanadamu afanye kitu ambacho wewe unataka. Ukiona mpenzi wako ametoka kutoka kwako mpaka kumfuata mzee fulani, basi ni maamuzi yake na huwezi kumlazimisha. Unaacha tu maisha yaende. Kitu ninachokijua ni kwamba hakuna tamu kwa wote na hakuna chungu kwa wote. Hakuna wanawake wote wanaofuata wazee, hakuna wanawake wote wanaofuata vijana. Kwa hiyo tafuta wa kwako ambaye unajua kabisa huyu ataridhika na mimi jinsi nilivyo. Basi.
Wanasemaga kwenye mwanaume mwenye mafanikio nyuma kuna mwanamke. Unaamini katika hili kwamba sisi tunaweza kuvumiliana kuanzia chuo hadi huko?
Kama mama ni mwanamke, basi nyuma ya mafanikio ya kila mwanaume yupo mwanamke mama. Siamini kama wanawake wa sasa hivi hao.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sometimes mtu anayekufahamu hataki ufanikiwe, anaogopa ukifanikiwa utamsahau. Wapo wanawake watadate na wewe lakini hawatotaka ufanikiwe kwa sababu wanajua Akifanikiwa huyu ataniacha, atatafuta wa juu yangu. Kwa hiyo yeye anaweza kawa bado ni kikwazo. Pia wapo wanawake atadate na wewe utakuwa mpenzi wake, lakini hakushawishi, hakumotivate kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa asilimia kubwa binadamu wetu sisi, rika letu sisi, huwa wapendi sisi tusonge mbele. Kwa hiyo kama hiyo kauli ni kuhusu mama, labda yeye ndio
Oh yeah? Kwa hiyo mwanamke ambaye ni imara tu ni mama, hakuna mwingine.
huyo aliye nyuma ya mafanikio ya mwanaume.
Lakini tunaona kwamba wanasema kwamba watoto wa 2000 bana, watoto wa 2000 wamekuwa gumzo huku town, yani kila kukicha au hivi. Unadhani wanavyosema kwamba kama mwanaume una demu wako, tunaweza tukasema akitoka akishaenda chuo ndo basi tena so wako.
Sijajua swali linahitaji nijielezee au nijibu ndio au hapana.
Unaamini kwenye hilo?
Hey, nashindwa kujibu ndio au hapana kwa sababu natoa sababu zifuatazo. Baadhi ya tabia za watu tumeziweka general, lakini haimaanishi wote.
Oh yeah?
Wapo watu wakitoka maisha ya mtaani kwenda chuo wanabadilika. Wapo watu hata wakitoka maisha ya mtaani wakaenda chuo wabadiliki. Kwa hiyo hiyo ni imani tu ambayo inawageneralize watu wote.
Lakini majority iko wapi kwamba wanatoka kutoka kuwa kwenye tabia nzuri wanaenda kuharibikiwa?
Majority ipo hapo, kutoka kwenye tabia nzuri kwenda kuharibikiwa kwa sababu ya ile nilichokiongea, uhuru. Hapo awali walikuwa wapewe uhuru, sasa hivi wanapewa uhuru, hawachunguzwi, hawafanyi hivi. Kwa hiyo wanakuwa uhuru kufanya jambo lolote ambalo linawaharibu bila wao kujua.
Okay, tukiachana na hayo mambo. Speaking of my content creator, tunaona issue ambayo inaendelea sasa hivi na ina trend ni kuhusiana na Cutting Master bana, ambaye amekuwa alishutumiwa kwamba anarekodi maudhui ambayo hayana maadili, anafundisha watoto wadogo kusapoti masuala ya ngono. Hii hapa issue umeweza kuiona. Hii kwa upande wako umechukuliaje? Mitandao ya kijamii na ma content creator wanaenda wapi ukiwa wewe ni mmoja wa ma content creator huko mitandaoni?
Bahati mbaya ni kwamba kila mtu aliyefeli, aliyefaulu, ambaye hana kazi, mwenye kazi, asiye na elimu, mwenye elimu, ambaye hana hofu ya Mungu, mwenye hofu ya Mungu, anaamka tu anachukua simu, anajiita content creator na rekodi ujinga.
Yeah. Oh yeah?
Wapo baadhi ya watu wanaenda barabarani, mtu anaweka godoro pale, analala barabarani, anasimamisha yani imekuwa sasa ni ujinga. Yani sasa hivi ndio maana mimi sijiiti content creator, mimi ni public speaker. So ukishajiita content creator unaonekana kama kundi fulani la waviazi vya wajinga wajinga fulani, sifa imepungua.
Wale wale.
Kwenye hapo makosa yaliyopo, kwanza moja, uhuru wa mitandao ya kijamii. Yaani imefikia stage mtu yoyote anapost kitu chochote bila kujali. Kanuni miongoni ya kuposti kitu chenye maadili ni kwamba kabla hujaposti kitu hakikisha ukimuonesha mzazi wako hatokasirika.
Oh yeah?
Kama unachokiposti huwezi kumuonesha mzazi wako, usikiposti. Sasa watu wanafungua majina kwenye akaunti, majina ambayo si yao. Wanaposti vitu ambavyo wanaogopa hata wazazi wao wakiona watawagombeza. Jambo namba mbili, kuna ule uhuru wa sijui niseme inaitwaje hii kwamba mwandishi wa habari yeyote tu anakuwa mwandishi wa habari, anatokea tu.
Inaitwa citizen journalism.
Citizen journalism, yani tuna uhuru kwamba mtu yeyote kaamka kafungua Dimile TV kaanza kuposti habari. Sasa ile inafanya kwanza inashusha thamani ya kile kitu husika. Jambo namba mbili, inawachafua watu wengine wasafi.
Oh yeah?
Jambo namba tatu, inazalisha maadili yasiyo na mantiki kwenye jamii yetu. Kwa hiyo mimi naamini wizara husika imelionea hilo jambo na lazima wachukue sheria stahiki ili yule aonwe mfano na wengine.
Amekuja leo ameweza kuomba msamaha na kupiga magoti kwa Watanzania kutaka kusamehewa. Aha, hii wewe umechukuliaje na labda unashauri nini ambacho anaweza kikafanyika hapo?
Msamaha wa mdomoni ni mgumu sana kuliko msamaha wa matendo. Labda angaliwe amebadilika kwa lipi. Sasa shida yetu moja ni kwamba binadamu tunatafuta kutrendi.
Oh yeah?
Watu wanafanya vitu ili watrendi, waonekane mbele ya macho ya watu, na ndio maana watu wanaharibu, watu wanafanya vitu ambavyo havina maana.
Oh yeah?
Kwa hiyo naamini kwenye swala lake la msamaha, kama kweli amekiri basi apokelewe, alafu baada ya hapo atazamwe makosa yake anaenda vipi.
Oh yeah?
Lakini kanuni moja ambayo nawapa Watanzania wote, nawapa vijana wote, kijana yote mwenye maadili safi ni yule ambaye hata ukichukua simu yake ukaangalia mitandao ya kijamii hautopata question mark.
Oh yeah.
Labda nikupe mfano mdogo. Mimi nishawahi kufiwa na mwanafunzi mwenzangu wa darasa moja, rafiki yangu kabisa. Baada ya kufariki simu yake nikaambiwa, Amani, baki nayo kwanza mpaka tutakapofanya msafara wa kwenda kwa mazishi tutakuomba. Sasa kwa vile najua password nikafungua.
Oh yeah?
Kumbuka amefariki ghafla, hajaaga wala nini. Nafungua hivi nakuta simu iko safi, mpaka nikasema hivi kweli mimi simu yangu inafikia usafi huu? Siku hizi simu za vijana unashika unakutana na zile video za hivi.
Pilau wanaita.
Yaani unakutana na picha ambazo hazina maadili. Sasa hutopata muda wa kuzifuta. Kifo hakifanyi, hakigongi hodi. Kwa hiyo ukipata wakati jiulize, nikiondoka ghafla hii simu yangu watu hawatanisema vibaya, vitu ninavyoposti mtandao sitapata muda wa kufuta. Je, watu hawatanisema vibaya? Tuposti vitu ambavyo hata kesho na kesho kutwa tukiwa hatupo bado jamii itabaki kimya. Kwa nini tumnafikie marehemu kwa kumsifia kati ana makosa mengi sana aliyoyaacha? Kwa hiyo tujichunguze sisi wenyewe.
Okay, kwa kumalizia tu labda unawaambia nini ambao wanakutazama mashabiki zako na wale watu ambao wewe unagombea tunajua sasa hivi?
Jambo la kuambia ni moja, ni kwamba mbugani siku zote kuna wanyama wawili ambao huwa wanashindana sana, simba na swala. Asubuhi ikifika, simba anapoamka anajikumbusha, natakiwa nikimbie sana kumzidi swala ili nimpate swala nimle. Lakini swala anajikumbusha, inanipasa nikimbie sana kumzidi simba ili simba asinikamate nipone.
Oh, yeah.
Haijalishi wewe ni swala, haijalishi wewe ni simba, unatakiwa ukimbie sana, la sivyo utakufa na njaa au utaliwa. Maisha yako hivyo, tunaishi mbugani, ni kukimbia sana kumzidi anayekukimbiza ili ufanikiwe. Ni hivyo tu.